Naam, habari gani na ni ukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu utakopo nami Captain Mike Mwale kuletea habari za kimichezo ambazo siku hii ya leo zimetaradadi katika Mshikemshike Viwanjani. Moja kwa moja tunaenda kuangalia tamasha la siku ya mwananchi hii leo limepambwa na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali wa hapa nchini, lakini surprise kubwa ilikuwa kwa msanii Harmonize ambaye ameingia kwa mtindo wa kijeshi na kustajabisha umati wa mashabiki waliojaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
She, J, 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 she, she, J, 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 she, she, J, she, J, she, J, she, J, J, she, J, she, J, she, J.
Watoto Jangwani, hii hapa sauti ya Konde Boy mjeshi. Oh. Yanga tunaposhinda.
Naam, basi hizo ni mbwembwe za msanii Harmonize katika kusherehesha siku ya mwananchi kwa siku hii leo, ambapo mchezo huo umemalizika hivi punde tu kwa timu ya Dar es Salaam Young African kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, kabumbu safi, magoli ya Yanga akiwa amefungwa na Tuisila Kisinda pamoja na Michael Sarpong katika kipindi cha pili ndio limepatikana bao la pili, huku timu ya Aigle Noir akiwa mchezaji wao mmoja amepata red card katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tukiendelea na habari nyingine za kimichezo, baada ya burudani ya muziki uliotambulishwa, basi wachezaji wa Yanga ambao watatumika msimu ujao walitambulishwa rasmi ukafuata, lakini jambo la kustajabisha, mchezaji Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji waliotambulishwa na Yanga hii leo.
Tunaye igizo jipya kabisa, Tuisila Kisinda,
Bandeko, Bandeko, we mutu nangai, mutu nangai, Julia Makasi, Julia Munene, mutu wa Otina Kongo, pesa mbote.
mutu ya Kongo. Kisinda huyo, Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe anakuja kutupa raha wananchi. Huyo bwana Mukoko Tonombe. Mabibi na mabwana, tunalo igizo jipya kabisa, Kalo Kamo Kalinyo Kalinyo Michael Sarpong,
Si serikalini, si kwenye dini, huyo ni mkeo.
Bernard Morrison. Huyu ndio mchezaji wetu wa 28 msimu huu. Kumbuka tupo CAS, tunampigania mchezaji wetu, kwa hiyo yupo katika orodha yetu.
Naam, basi hayo ndio yaliyojiri katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini bado tukiwa hapo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mgeni rasmi katika kilele cha siku ya mwananchi, Rais mstaafu Jakaya Kikwete katika hotuba yake ya leo mbele ya wananchi amewaambia wachezaji waliosajiliwa msimu huu kuwa wana uwezo wa kutoa ubingwa ambao wameupoteza kwa misimu mitatu, huku wakiwaomba viongozi wa Yanga kuachana na kesi ya Bernard Morrison ambayo wameipeleka CAS na FIFA.
Kumbe mkiamua mnaweza, hakuna lisilowezekana. Mliweza miaka mingi iliyopita. Katika miaka mitatu hii ubingwa umewaporomoka, mnao uwezo wa kurudisha ubingwa. Kama sio hawa ndugu zetu wawili hawa, nyinyi mchezaji maarufu kama yule wa Angola mngempataje nyinyi? Wachezaji wale nyota kutoka Ghana mngewapataje? Na sisi tumezoea kuibiana humu humu tu. Ukienda Mbao, siku nyingine unakwenda Simba unaiba. Safari hii na nyie mkaibiwa, na naamini baada ya muda mfupi na nyie mtaiba. Ndio maisha yenyewe hayo. Kwa haya wala yasiwasumbue akili. Wakichukua Morrison na nyie tafuteni wa kuchukua basi. Msikae mnajadili ile mbingu zimeanguka, hakuna. Ndio maisha. Lakini ninalosema kubwa kuliko yote, wekezeni katika kuendeleza vipaji vya watoto wadogo. Sasa hii mtahangaika tu, mnagombania huyu, mnashtakiana mpaka FIFA, mnakwenda wapi? Mnapoteza wakati wenu. Wekezeni kwenye vipaji, kuendeleza vipaji vya watoto.
Naam, basi hiyo ni hotuba fupi tu ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, dhidi ya wananchi. Mashabiki wa timu ya Yanga mkoani Simiyu wamesherehekea kilele cha wiki ya wananchi kwa kutoa damu na misaada mbalimbali katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, ambapo pamoja na hayo wamepanda miti 300 kuzunguka eneo la hospitali hiyo. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Ni baadhi ya mashabiki wa Yanga tawi la Simiyu wakielekea hospitali ya rufaa mkoa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kutoa misaada.
Kwa nini tumefanya hivyo? Nafikiri inaelewa dunia nzima kwamba sisi ni wananchi na nchi ni wananchi na wananchi ndio taifa na taifa ni Tanzania na Tanzania ndio sisi. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba tunapaswa sisi kuonyesha mfano.
Eneo hili lina umuhimu mkubwa wa kupandwa miti kwa sababu ni hospitali mpya na bado kwenye swala la mazingira ilikuwa haina miti ya kutosha.
Wanayanga wametoa msaada wa kuchangia damu ikiwa mahitaji katika hospitali ya rufaa ni uniti 100 hadi 150 kwa mwezi.
Zoezi la kuchangia damu katika hospitali yetu ni zoezi la kipekee sana lililofanywa na timu ya Yanga, kwa sababu ni bidhaa ambayo huwezi kuipata katika duka la dawa, huwezi kuipata pahala popote isipokuwa tu kutoka kwa binadamu.
Ni kama unatoa kwa moyo kile ambacho ulichonacho, whether ni mwanamchezo mmoja mmoja au wasanii au wa nini, ni kwamba jamii inapokea kwa moyo mkubwa sana, na jamii ndio ambayo inawezesha hata hii michezo michezo inaweza kumeremeta katika nchi yetu.
Licha ya kukiri kuteleza, wanayanga wanasema bado hawajaanguka, safari inaendelea.
Siku zote mji lazima uwe na mzee. Kwa hiyo Yanga sisi ni wazee, hata kama wakitufunga ipo siku. Umeelewa?
Kwa usajili tuliofanya mwaka huu, wenzetu upande wa pili wana matumbo joto kwa sasa. Naamini tutafanya vizuri na tutafanya mzuri kwa ligi ya Bongo na kimataifa.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Tukitoka huko, viongozi na mashabiki wa timu ya Yanga wa mkoa wa Singida Wameadhimisha siku ya mwananchi kwa kutoa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Mandewa pamoja na kuchangia damu salama. Taarifa zaidi na Emmanuel Amasa.
Mashabiki wa timu ya Yanga mkoani Singida kwa umoja wao wameamua kufanya maandamano ya amani na kupita mitaa mbalimbali ya mji wa Singida kama sehemu ya kuadhimisha siku ya mwananchi. Baada ya maandamano, mashabiki wa timu ya Yanga wamefika katika hospitali ya rufaa ya Mandewa ya mjini Singida na kutoa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa pamoja na kuchangia damu.
Mambo ya damu, kushiriki mambo ya kijamii hayana usimba wala uyanga. Kwa hiyo tunaomba na wenzetu Simba waige mfano wa tawi la Yanga mkoa wa Singida.
Na hii yote tunafanya ni kwa sababu juma hili ni juma ambalo timu ya wananchi ina wakati ambao ni muhimu sana kuwasaidia wale wote ambao wana shida katika jamii yetu ambayo inatuzunguka.
Napenda kutoa shukurani kwa viongozi wa GSM kwa sababu wametufanya tunatembea kifua mbele. Tulikuwa tunatembea tunajificha, lakini kwa sasa hivi kwa kweli popote pale mwana Yanga ana furaha na amani. Hata wale waliopunguza vitambi kwa sababu ya kuzomewa, vitambi vitarudi muda si mrefu. Vile vile napenda
Uongozi wa hospitali ya rufaa ya Mandewa na wagonjwa wametoa shukrani kwa zawadi walizopatiwa.
Damu hiyo kwetu sisi ni hitaji kubwa sana, kwa sababu kuna watoto wanakuja hawana damu, mama ambaye akizaa unakuta anapoteza damu nyingi sana, anahitaji damu.
Tunashukuru sana kwa zawadi zenu, tunashukuru sana kwa kuonyesha upendo wenu, mmekuja kutuona si wagonjwa.
Na mechi yenu endelee kufaulu vizuri, muendelee kuwasaidia na wengine wote. Mbarikiwe.
Hakika kwenye mashabiki siku zote vijembe huwa havikosekani.
Nasema Yanga imeishia na Lipuli, Yanga mbovu ya bakuli. Tarehe 1 mwezi wa 8 Yanga mpya ndo imeanza ya JCM yenyewe. Chapa JCM. Yanga ya makombe ndo hii hapa. Nawapa salamu. Nawapa salamu.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Basi taarifa hizo za wiki ya mwananchi au kuhitimisha wiki ya mwananchi imetupeleka mapumziko mafupi. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na nikukaribishe tu ili tuweze kumalizia habari zetu za kimichezo kwa usiku huu, na moja kwa moja tunaangalia mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club hii leo wamefanikiwa kutoa ngao ya jamii kwa mara ya 4 mfululizo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo FC katika mchezo uliopigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha. Mchezo huo ambao ulikuwa na umuhimu kwa wanafainali hawa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini bahati ilikuwa kwa upande wa Simba kufuatia kupata bao la mapema lililofungwa na John Bocco kwa mkwaju wa penalti baada ya Bernard Morrison kufanywa madhambi ndani ya eneo la hatari. Simba hawakuishia hapo. Kipindi cha pili walifanikiwa kuongeza bao la pili lililofungwa na Bernard Morrison baada ya kumalizia pasi safi ya Clatous Chota Chama na kufanikiwa kutoa ngao ya jamii. Makocha wa timu hizo wamezungumzia mchezo ulivyokuwa, huku kocha wa Namungo akikubali kupoteza kutokana na kuwakosa baadhi ya wachezaji, lakini kwa upande wa Sven van der Broek yeye ameanzia alipoishia.
Simba furaha kwa Simba Sports Club. Ngao ya Jamii ikiwa anakwenda hewani, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanakwenda kuchukua ngao ya jamii kwa mara ya 6 mara baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo katika uwanja Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Raha kwa Simba, furaha kwa wachezaji wa Simba.
For me, the individual can only shine when the cohesion and your basic or your team is working together. And that's what we have to keep the full season. And then, yes, some guys will shine today, other ones will shine next game. That we have to accept. But the team spirit, that's what we have to caress and to develop the whole year.
Kwa sasa hatujakuwa tayari, inabidi tukubaliane na hali ipo. Simba ni timu ambayo ukifanya hata usajili wake, kile kikosi alikuwa nayo, kile cha 11 huwa kipo kinaanza. Kwa hiyo sisi utizame wachezaji tulianza nayo leo, ni wachezaji wengi ni wapya. Alafu hata tulipata dakika ya mwisho ya injury tena mabeki wetu wawili ikiwa na Carlos na Manyama hawapo. Unajua, kwa hiyo ndio tukubali kushindwa, tulikubali na defensively hatukujipanga vizuri, kuna tatizo zilikuwa, lakini acha tujipange. Naamini tujipange. Mimi sina mazungumzo mingi, sina excuse, tunakubali walichukua kikombe wanatushinda kwa kweli, ila nawapa tu rendezvous tukutanane kwenye ligi tena.
Shirikisho la soka Tanzania TFF limesema msimu huu wa ligi utakuwa mzuri kuliko misimu iliyopita kutokana na maboresho yaliyofanywa, ambapo baadhi ya viwanja vitafanyiwa marekebisho ili kuendana na kukidhi viwango vinavyotakiwa.
Ya kila msimu tunajitahidi sana kuboresha, na kama unavyofahamu sasa hivi bodi ya ligi imekuwa na mabadiliko na wanajitahidi sana kutaka kufanyia kazi yale yote ambayo yamekuwa yakiwa concern za wadau mbalimbali, vilabu, vyombo vya habari, lakini pia na wadau wengine ambao wamekuwa wakitoa maoni kuhusiana na mashindano yetu na ligi, haswa ligi kuu kwa ujumla. Ya, na tunategemea kwamba tutakuwa tuna mabadiliko kadhaa ya kanuni kama yalivyojadiliwa na yamekwisha fanyiwa kazi. Lakini pia maeneo ya viwanja tunategemea kuwa na maboresho makubwa, na hata wenzetu wa Azam wana program maalum wamekusudia kwa namna ambavyo wanaweza kushirikiana na wamiliki wa viwanja kuweza kuboresha viwanja katika maeneo mbalimbali, na TFF wenyewe tukiwa tuna program pia ya uendelezaji wa viwanja. Kwa hiyo tunaamini kabisa season hii tutakuwa tuna maboresho kadhaa ya viwanja, na si ajabu huko mbeleni hata timu nyingine zikalazimika kuhama viwanja kwa sababu viwanja vingine vitakuwa kwenye maboresho fulani. Kwa hiyo tunadhani tutakuwa tuna msimu mwingine bora.
Mashabiki wa Simba mkoani Katavi wameipongeza timu yao kwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo FC katika mchezo wa Ngao ya Jamii uliopigwa jijini Arusha katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Taarifa zaidi na Mwanaidi Waziri.
Mashabiki wa Simba mkoani Katavi wameisifia kikosi cha timu yao huku akitoa salamu kwa watani wao wa jadi Yanga Africans.
Kwa Simba hii Yanga watasubiri sana, hawezi kulipata kombe. Tunawapa miaka 5 mbele kule ndio waweze kuchukua kombe kwa Simba hii.
Mimi ni mshabiki wa Simba daki sana yani. Mapungufu yaliyopo ni madogo madogo ambayo sasa nadhani hata kocha atarekebisha. Naamini kabisa mechi ya Simba sio kucheza mechi za ndani, mechi za kimataifa. Nashukuru kwa hilo.
Yanga watabaki kujikuna kama ilivyo ada, itabaki hivyo hivyo. Simba ni babarao kweli kweli.
Mbali na hilo, wafanyabiashara wa kahawa katika vibanda vya kuonyeshea mpira almaarufu kama vibanda umiza wameeleza faida wanazozipata hususan siku ya leo ambayo kulikuwa na matukio mawili kwa wadau wa soka, ambapo moja likiwa ni kilele cha siku ya wananchi pamoja na mechi ya kuania ngao ya hisani kati ya Namungo na Simba Sports Club.
Siku ambako hakuna mechi mapato yanakuwa chini sana. Siku ambako kuna mechi watu tunafurahi kwamba kipato kinaongezeka zaidi, hata zaidi mara mbili mara tatu. Kwa hiyo tunafurahi siku kuna mechi, kwanza mji unachangamka, kunakuwa kipato, mji unakuwa shamra shamra.
Timu ya Simba inaendelea kuonyesha ubabe wake na kuanza vizuri ligi kuu Tanzania msimu huu, ambapo msimu uliopita wekundu hao wa Msimbazi waliweka historia ya kutoa ubingwa wa vikombe vitatu. Kutoka Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam Sports.
Asante Mwanaidi Waziri kwa taarifa hiyo. Mashabiki wa bondia Twaha Kiduku leo wamefunga mitaa ya mji wa Morogoro kwa shangwe za kumpokea bondia wao aliyefanya vizuri siku ya Ijumaa katika pambano lake dhidi ya Dullah Mbabe, ambapo katika pambano hilo Twaha Kiduku aliibuka na ushindi. Twaha Kiduku ameeleza shauku yake ya kutaka pambano la Hassan Mwakinyo wa Tanga kwa kuwa tayari ameshapigana na mabondia wengi wazuri wa hapa nchini.
Sina cha kuwalipa ila nawashukuru sana wadau wote wa Tanzania wote kwa ujumla kuja kujitokeza kuja kunisapoti. Nawashukuru sana, na pia isitoshe nashukuru sana watu wa Morogoro ambao wamejitokeza, moyo walionipa na dua zao ambazo walikuwa wakiniombea. Kikweli mimi nashukuru sana. Na kikweli nilihangaika sana kwa sababu jamaa alikuwa anakimbia muda mrefu, na kikubwa mimi nimeenda Dar es Salaam mradi kwenda kupunguza ule mdomo wa Dullah Mbabe. Na sasa hivi wenyewe watu wa Morogoro tuna usemi wetu kwa redio tumeichumua beti, kwa hiyo sasa hivi redio imenyamaza. Pia wadau wangu wa Tanzania kiujumla, mimi wakinipa kazi wanafanya kazi, wanahitaji sasa hivi nimlete Hassan Mwakinyo. Sasa namwambia Hassan Mwakinyo, jiandae. Promoter yote ambayo yupo Tanzania, bwana, you are next Hassan Mwakinyo. Jiandae, tunahitaji kumpata bingwa wa kweli. Ngumi sio ugomvi, wala ngumi sio vita, wala sio nini, sawa? Lazima tujue bingwa wa kweli ni nani. Nimetoka kwa Dullah Mbabe na kuja kwako. Nikija kwako nitajua next nani. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo usikatae, njoo tuonyeshe Tanzania nani bingwa wa kweli wa Tanzania. Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho.
Leo tulikuwa kwenye swala la kumpokea ndugu yetu bondia wetu wa Morogoro, mwakilishi pekee wa Morogoro, mkoa wa Morogoro, kwa kutuletea heshima kubwa baada ya kufanya vizuri katika pambano lake. Na hii ni fursa kwa mkoa wa Morogoro kuweza kupata jina na pia vile vile mapromota waweze kutokeza tena kumsupport ndugu yetu.
Ninampenda Kiduku na nimependa kazi aliyoifanya. Kazi aliyoifanya kwa kweli imekuwa na manufaa na watu wamefurahi, wameona mambo mazuri aliyofanya. Lakini Mimi nishukuru kwanza hata uongozi ambao uliosimamia, kwa sababu bahati nzuri kwamba mimi nilikuwepo pale. Uongozi umetengeneza vitu ambavyo ni vizuri na hawakufanya upendeleo, ni kwamba wamempa max ambazo kwamba amezipata zimestahili, kwamba amestahili kupata.
Basi Mwakinyo is next. Hayo ni maneno ya Twaha Kiduku akimtahadharisha tu na kusema pambano hilo likae hapo. Na ndio imetufikisha mwisho wa habari zetu za Mshikemshike usiku huu, kwa matukio yote ambayo tulikuwa nayo usiku huu, lile la siku ya mwananchi pamoja na ngao ya jamii. Mimi naitwa Captain Michael Maluwe, kwa niaba ya timu nzima ya Mshikemshike nikutakie Jumapili njema na usiku mwema.